الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu tulifafanua zaidi kuhusu mtazamo wa Ibn Khaldun katika masala ya kuibuka na kukua kwa ustaarabu wa watu na kule kuporomoka kwa ustaarabu wa watu. Tukaona yeye ameeleza kwamba jamii inakuwa kama ambavyo viumbe vingine vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinavyokuwa. Jamii inaweza kuzaa ustaarabu, kisha ustaarabu ukakomaa, kisha hatimaye ustaarabu ukaporomoka. Mfano wake ni mtoto anapozaliwa akafikia mahala katika ujana, kisha akafikia uzeeni na kutoweka. Na yeye aliita hatua ya kwanza ni kile kizazi cha mabedui wanaoishi maisha ya kuhamahama. Hatua ya pili ni kupata ustaarabu kwa kuishi pamoja na kuwepo na mkusanyiko, pakawepo na sheria na taratibu zote za kijamii. Na hatua ya tatu ni kile kizazi cha ubadhirifu na starehe ambacho hatimaye ustaarabu wa jamii ile au umma ule sasa uanguka na kuporomoka. Haya ndiyo tuliojifunza jana kwa kirefu kuhusu mtazamo wa Ibn Khaldun. Na kwa hivyo basi tukaanza kujifunza sababu za kuanguka kwa staarabu. Tuliona sababu ya kwanza kwamba ni ukosefu wa maadili, kwamba jamii yoyote ile, empire au himaya yoyote ile, dola ambalo limewahi kutawala maeneo makubwa ya uso wa dunia, linapokosa ustaarabu, linapokosa maadili, utu, likaendekeza starehe zaidi, basi huwa ndio mwanzo wa kuporomoka na hatimaye hufikia mahala dola au himaya ile au ustaarabu ule ukatoweka. Na hili tumelizungumza hata katika mustawa wa mtu binafsi, anapofanya jitihada zake mpaka akafanikiwa, amefanikiwa katika mpira, katika masala ya spoti mbalimbali, michezo, kama ni ndondi, kama ni mambo ya nyimbo, akajitahidi mpaka akafikia kilele kiasi kwamba akakusanya mali nyingi, lakini hatimaye akaendekeza starehe na ubadhirifu, huwa ndio mwanzo wa kuporomoka. Tumeona mifano hiyo katika nchi zetu, lakini tumeona vile vile hata katika nchi za wenzetu, nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, wale watu mmoja mmoja walozaliwa ni maskini, wanaishi katika jamii ya nchi zilizoendelea, kisha wakafanya walioyafanya katika mambo ya michezo mbalimbali, wakapata fedha nyingi, kisha hatimaye wakaingia katika ubadhirifu na starehe, na hasa wengine wameenda mpaka katika madawa ya kulevya. Dunia imeshuhudia namna walivyoporomoka. Sasa si dola tu, sio ustaarabu wa umma tu, bali staarabu zote duniani. Hii ilikuwa ni moja katika sababu ya kuanguka.
Na umma wa Kiislamu sio kighairi, na wenyewe vile vile umewahi kupitia mazingira haya, na jamii yoyote ile ikiwa itaendekeza starehe, ikashughulishwa sana na starehe, basi haiwezi kufikiria juu ya maendeleo au uzalishaji, na hakuna kitu chenye gharama zaidi kama vile starehe za mwanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza hiyo, na kwa kuwa wataalamu wanasema kwamba history repeats itself, historia inajirudia, ni kwa sababu kuna kanuni yale yale walioyafanya wenzenu wakaibuka wakanyanyuka, mkiyafanya yatakunyanyueni, na yale ambayo waliyafanya watu wakaporomoka wakaanguka na staarabu zao zikafa zikawa hazina ushawishi duniani, na nyie mkifanya vile vile mtaporomoka, mkiwa ni Waislamu, mkiwa si Waislamu. Lakini hiyo ni principle ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunajifunza kwamba hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema walan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila, hutokuta hizi kanuni za Mwenyezi Mungu ni zenye kubadilika, kaziweka kwa jamii yoyote ile. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kule kuwa na mizozo ya ndani. Ndio tukasema leo hii taifa kama Marekani, zile state zikianza tu pakawepo na mizozo ya ndani, ndio mwanzo wa kuanguka Marekani, hapata kuwa na United States tena ya Marekani. Lakini vile vile kwa umma wa Waislamu, siku walipokuwa na ustaarabu wao wamefika mbali, tofauti zao za kimadhhabi, tofauti za ukabila, Uarabu na usiokuwa Uarabu ukaingia baina yao, ndio ilikuwa mwanzo wa kuanguka kwa himaya na ustaarabu wa Waislamu. Ukitizama Waturki, na ndio dalili za mwisho mwisho kabisa za kuanguka kwa ustaarabu wa Waislamu katika Ottoman Empire mwanzoni mwa karne ya 20, walifikia mahala ikawa sasa na wao wanawabagua Waarabu kwamba kwa nini sisi tutawaliwe na Waarabu. Na wazungu walipoona nafasi hiyo, fursa hiyo, wakaingilia kwa nguvu kabisa, ili sasa Uislamu usiwe ni Mwarabu, uwe ni Mturki. Na kesho wakiingia wengine wakasema, watu wa Malaysia, wa Indonesia, wakasema sisi ni wengi zaidi, tunatakiwa tuongoze umma wa Kiislamu. Pakaingia Uarabu na usiokuwa Uarabu, basi ni rahisi sana ule ustaarabu wa Uislamu kuendelea kudidimia. Kwa hiyo tumeona mivutano ya ndani hii. Kwa mfano, kuna dola hii ya Fatimid, Fatimia, ad-Daula al-Fatimia, Fatimid Empire. Pale Misri wao ndio walioanzisha hii university ya Azhar. Hawa Fatimid Empire, yani dola ya Bibi Fatima, ni dola ambayo ilitawala Misri na ikawa na nguvu sana, na ndiyo iliyoanzisha university hii ya Azhar ambayo ina historia ndefu, imeweza kuleta ulamaa wengi na kuathiri duniani kote. Yani ile Azhar University katika historia yake, kazi yake ni kusambaza ulamai kila mahala, sio Afrika tu, duniani kote. Lakini hawa wa daula ya Fatimia ndio walioanzisha. Suali ni nani aliyeivunja hiyo dola ya Fatimia? Aliyeivunja ni Waislamu wenyewe, ni Salahuddin Al-Ayyubi ndiye aliipiga daula ya Fatimia akaivunja. Kwa hivyo ukitizama utagundua kwamba Waislamu kwa Waislamu ndio waliodhuriana kihistoria. Hali yetu hii tumefikishana hapa kwa sababu ya mivutano baina ya Waislamu kwa misingi hasa ya madhhab, hasa ya kimadhhabu. Na sasa utaona kwamba inafikia mahala kuwa watu wa madhhabu moja, kama tulivyosema kwamba Ibn Batuta alipofika Makka alikuta kuna jamaa nne, lakini zote ni za Masuni. Yani Masuni kwa madhehebu zao nne, huko nyuma wakiswali jamaa nne, kila Ukuta wa katika kuta nne za Al-Kaaba walikuwa wakielekea madhhabu pasina madhhabu nyingine, na nyakati za swala zile zile. Tizama kule Iraq, wale waliokuwa wakiuana ISIS, Jabhatun Nusra, Daesh na kule vile vile Syria ni Waislamu. Unaweza ukasema kwamba nyuma yao kuna asiyekuwa Muislamu. Naam, lakini wanaouana ni Waislamu kwa Waislamu, na ni Muislamu anamuua Muislamu mwenzake qurbatan ila Allah, yani anajikurubisha na Mwenyezi Mungu kwa kumuua Muislamu mwenzake. Kwa hivyo nia yake wakati anamuua ni kupata thawabu. Kisha na yule anayeuawa ambaye yeye kwa kuona sasa anakufa anatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na huyo anayemuua yeye anatoa takbira, Allahu akbar. Kwa hiyo unajiuliza kwamba Allahu akbar hii ni ipi na kumshuhudia Mwenyezi Mungu ni shahada gani hii? Hapa ndipo umma wa Kiislamu ulipoporomokea, kwamba mivutano ya ndani kwa ndani imechangia kwa kiasi kikubwa sana kuvunja ule uwezo wa ushawishi wa Waislamu hata kwa wasiokuwa Waislamu. Hauwezi kusema kwamba kinachotokea Syria sasa hivi, wale wanaopigana wale, hakuna athari za kimadhhabi. Inafahamika kabisa kwamba msukumo wa kimadhahabi ndio unaosababisha yale mapambano ya Yemen. Kuna Mahuthi ambao inasemekana wanaungwa mkono na Iran. Kuna upande wa serikali utakavyoita ni ya mpito, sio ya mpito, lakini inasemekana wanaungwa mkono na Saudi Arabia. Msukumo ni nini? Ni sababu za kimadhhab. Lakini wanaopigana nani? Ni watu wote wanaswali, wote wanasoma Qur'ani, wote wanafunga mwezi wa Ramadhani, wote wanatoa zaka, wote wanakubaliana kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kiongozi wao, na wanaamini juu ya jihadi, lakini jihadi hiyo wanafanyiana wao kwa wao. Sasa hapa ndipo ambapo tumefikia sisi kama Waislamu, na hata wasiokuwa sisi walipopasuka namna ile, ilikuwa ni mwanzo wa kuisha kwao katika himaya zote. Walipoanza sasa ile mizozo ya ndani, wakavutana, wakapasuka makundi mbalimbali, hii huwa ni moja katika sababu za kuanguka kwa staarabu. Kwa hiyo hili tumeliongezea kidogo, lakini ni nukta ya pili. Nukta ya kwanza ni ukosefu wa maadili kwa kuendekeza starehe, ubadhirifu, kuvuka mipaka, ikawa watu sasa hawafati hata zile kanuni walizojiwekea. Nukta ya pili ni ile mizozo ya ndani ya jamii husika, huwa inaleta hali fulani ya kuwafanya waanguke, wasiwe na ustaarabu na ushawishi wao kwa wale wanaozunguka uweze kupotea. Nukta ya tatu, tuseme ni sababu ya tatu ya kuanguka kwa staarabu ni alhujumu alkhariji, external invasion, ule uvamizi wa nje. Yani kuwa na watu wa nje ambao ni maadui zenu, ni maadui wa ustaarabu wenu, hawakubaliani na ideolojia yenu, hawakubaliani na itikadi yenu katika nyanja zote, kisha wakakuvamieni wale. Mara nyingi huwa ni sababu ya nyie kuanguka. Na mnaliona hili kwamba Warumi, tukisoma aya ghulibati rumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, hizi ni staarabu ambazo zilikuwa zinavamiana. Ghulibati rumi, Warumi wameshindwa. Kwa nini wameshindwa? Kwa kuvamiwa na Waajemi. Fi adna al-ardh wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, nao watashinda baadaye kwa wao sasa na wao kuwavamia nani? Waajemi. Kwa ilikuwa hali ya kawaida ya hawa watu wenye staarabu mbalimbali kuvamiana, ilikuwa kawaida. Wagiriki wa zamani walivamiwa na Waajemi, pakawa na vita vya mara kwa mara, Waajemi wakiwavamia wakiwavamia. Lakini vile vile Warumi wamekuwa wakivamia na kuvamiwa.
Waislamu mpaka dakika ya mwisho karne ya 15 kule Ulaya ni uvamizi wa watu wa Ulaya, hasa kwa bendera ya kanisa Katoliki na kwa usimamizi wa kina Ferdinandi wa Spain na Isabella, waliwavamia Waislamu. Kwa hivyo utaona uvamizi una nafasi kubwa sana katika kuangusha staarabu, na ndio maana utaona kwamba kulikuwa kuna dharura ya wakati wa Mtume kuwa na jeshi, kwa sababu Mtume hakuanza vita, bali alidhamiriwa yeye na watu wake kwamba wapigwe vita. Sasa Uislamu unaamini kuhusu kuwa na jeshi na kuwa na jihad, kwa sababu haitoshi tu kuwa wewe hutovamia wengine kwamba wao hawatokuvamia, kwa tabia hii ya kwamba staarabu moja inaweza kuvamia nyingine. Yani kuwa wewe ni dereva mzuri haina maana huwezi kupata ajali. Yani kuwa wewe hutaki vita haina maana kwamba huwezi kuvamiwa. Sasa usingojee wewe ukavamiwa, lazima uwe na jeshi, lazima uwe na ulinzi. Kwa hiyo Waislamu katika vita vya kwanza, makafiri wa Kikureishi walikusudia kabisa kuwavamia, na vita vingine vilivyofuata. Japo Uislamu ni dini ya amani, lakini ilipofikia wakati kuna dharura ya Waislamu vile vile kupigana na Warumi, walifanya hivyo. Kuna dharura ya Waislamu kupigana na Mayahudi, walifanya. Kupigana na Waajemi wa Fursi, walifanya. Ikafikia mahala wakawashinda Waajemi, wakawashinda Warumi, na Warumi na Waajemi walipungua mamlaka yao taratibu taratibu kutokana na uvamizi wa nje. Kwa hivyo hili lina mchango mkubwa sana katika kuanguka kwa staarabu mbalimbali. Lakini katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi, tusitarajie kuona uvamizi wa kijeshi peke yake. Yaani uvamizi wa staarabu za watu sasa hivi sio lazima uwe wa kijeshi tu, kwa maana ya kuwepo silaha, kuwa na makombora, kuwa na jeshi, watu wakaingia katika midani ya vita. Tunaishi katika ulimwengu ambao uvamizi wa staarabu fulani hauhitaji vita kwa maana ya jeshi na medani ya vita. Naam, kunakuwa na jeshi lakini lina sura ya kisasa, kunakuwa na medani ya vita lakini ina sura ya kisasa. Na hili ndilo ambalo tunalitarajia kuliona, bali ndilo ambalo liko mezani leo hii. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi sasa hivi kuna uvamizi wa kiuchumi. Hii ni silaha ya kutosha kwamba sasa mnaweza mkavamiwa, lakini sio kwa silaha na makombora na ndege za vita, lakini mkavamiwa kiuchumi, pakatumika silaha za kiuchumi zikaweza kuvunja kamili ule mfumo wenu wa kiuchumi. Mnaweza katika uvamizi wa nje sasa hivi mkavamiwa kisiasa, kiasi kwamba ule mfumo wenu wa kuendesha mambo yenu ukavunjwa, ukaingia mfumo mwingine. Lakini baya zaidi kuliko yote ni kwamba ulimwengu wa sasa mnaweza kuvamiwa kitamaduni, kifikra. Na huu ndio uvamizi mbaya kuliko wote. Ule uvamizi una askari wake, una medani yake. Mkishavamiwa kitamaduni, kifikra, kimtazamo, mtafikia mahala sasa nyie hamtoyaona mambo yote yanayohusu maisha ila kwa mtazamo wa wale waliokuvamieni. Sio kama tunaelewana? Yaani mtavamiwa kifikra, kitamaduni, kimtazamo, kiasi kwamba mtavalishwa vazi jipya, miwani nyingine ya kuonea mambo, kiasi kwamba ikawa sasa nyie hamwezi kuyaona mambo ila kwa mtazamo wa wale waliokuvamieni. Haya ndio tunayotarajia na ndio tunayoyaona katika uvamizi wa nje wa leo. Na mtaona kwa mfano kiuchumi, leo hii Urusi inasemwa kwamba inapigana na Ukraine, lakini ukweli ni kwamba hivi vita ni vya wababe kwa wababe, na chambo ni huyu mdogo huyu ambaye yuko mbele Ukraine.
Na huyu Mrusi anaamini fika kwamba kumwachia huyu akawa na uhuru kamili wa kujoin hawa watu wa NATO, maanake ni kuhatarisha dola yangu, himaya yangu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba hapigani na huyu mtu mdogo, anapigana na wale waliokuwa nyuma yake. Lakini na hawa waliokuwa nyuma yake hawaoni dharura ya kuingia na askari na majeshi wakapigana naye. Hivi vita vinaelekea kuwa sasa vinapoteza nguvu duniani. Naam, kuna watu bado wanataka viendelee kwa sababu viwanda vya silaha haviwezi kuendelea kuuza kama hakuna vita. Lazima hostility iendelee kuwepo, yani hali ya tishio la amani, hata kama hakuna vita. Na lazima vita viendelee kwa sababu viwanda hivi vya silaha ni viwanda vikubwa na kila siku vinabuni na kuzalisha silaha nyingine. Lakini ulimwengu sasa umeingia katika mbinu nyingine za kivita. Hawa wanaona tuna namna nyingine za kupigana na bwana huyu kiuchumi. Na ndugu zangu, kila ambapo dhana ya utandawazi inakuwa, kwa maana ya kwamba dunia inaendelea kuwa ni kitu kimoja, ndio kila ambapo wababe wa dunia wanazidi kuwa na ushawishi kwa wengine, yani ile mipaka ya kuzuia ushawishi inakuwa ni midogo. Ndio utaona leo hii mtu anaweza kuwa raia wa zaidi ya nchi moja. Kuna nchi zinakataza kama Tanzania, sio? Lakini tuko katika wakati ambapo tuliwahi kusema hapa, ile dhana ya nationalism, utaifa, pia inapunguza nguvu, kwa sababu umataifa una nafasi sana, una athiri sana katika nyanja zote. Sasa ile dhana ya utaifa imepunguza nguvu zake, uzalendo unapunguza nguvu kwa sababu ya utandawazi, sio? Sasa kwa maana hiyo ni kwamba itafikia mahala sasa wewe utakuwa una utaifa wa nchi gani, wakati ambapo inaruhusiwa uwe Mwingereza na wakati huo huo uwe Mkenya. Haya, utagawaje utaifa wako? Lakini hizi dhana ni kwa sababu ya utandawazi wenyewe, kwa maana ya kumfanya mtu awe wa kimataifa zaidi. Sasa kila ambapo utandawazi unapata nguvu zaidi, kuna mambo ambayo yatatuathiri sisi katika mapambano ya kimataifa. Kwa mfano, uchumi. Uchumi ukishakuwa na sura moja ya kimataifa, ina maana ule mkono wa kimataifa wa kushikilia uchumi wa watu unakuwa na nguvu zaidi. Mkono wa kimataifa wa kuushika uchumi wa watu unakuwa na nguvu zaidi. Kwa maana nyingine ni kwamba vikwazo vina athari zaidi katika zama za utandawazi kuliko zama nje ya utandawazi. Jana tulikuwa tunajitegemea kiasi kikubwa sana na siasa ya uchumi wa kimataifa. Leo hii uwezo wetu wa kujitenga na siasa za uchumi wa kimataifa ni mdogo kwa sababu ya utandawazi. Ina maana kwamba uchumi wa kimataifa una ushawishi sana ndani ya uchumi wa kitaifa. Na ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba sasa ule mkono wa kimataifa ukiamua kutenda, ukiamua kuzuia, una uwezo wa kuathiri kiasi kikubwa. Kwa hivyo vikwazo vya kiuchumi leo hii vina nguvu kuliko jana, kwa sababu maana ya vikwazo vya kiuchumi ni kutengwa wewe na shughuli za kiuchumi na mataifa mengine, wakati ambapo ushirikiano wa kimataifa katika uchumi umekolea. Sasa umekolea na sababu zote umepewa wewe, alafu zinafungwa mara moja. Ulishazuiwa uwezo wa kujitegemea kutokana na uchumi wa kimataifa, sio? Ukazuiwa uwezo wa kujitegemea, alafu ulipokosa uwezo wa kujitegemea, fimbo ile ile wanaitumia kwamba wanakuzuia sasa wewe kushirikiana na wengine, na wakati ulishapoteza uwezo wa kujitegemea, maumivu yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Ndio utaona kwamba sasa mataifa haya yanayoungana na NATO hayalengi zaidi katika mambo ya kijeshi, kwa maana ya kupambana moja kwa moja na Urusi. Yanaangalia kwamba huyu tutamuumiza vipi kiuchumi asarende. Nitawapeni mfano mmoja tu. Kwa mfano, mwaka 1973 ulimwengu wa kimagharibi uliweka mfumo wa kifedha wa kimataifa.
Kuunganisha jamii ya kimataifa katika masala ya miamala ya kifedha ili kurahisisha global economy, uchumi wa kimataifa. Kwa hivyo kwa ajili ya kufanya hivyo wakaweka mfumo unaoitwa Swift code. Swift inaandikwa hivyo hivyo nilivyoitamka, Swift alafu code kama tunavyoifahamu. Huu mfumo uliwekwa na nchi za kimagharibi na makao makuu ikawa ni Ubelgiji, kwa maana ya kwamba hawala yoyote ya fedha duniani, kuhamisha fedha duniani kunapitia mfumo huo. Utapewa namba, zile namba zinasoma, kila nchi ina kodi zake, kiasi kwamba kuhawilisha kwa fedha lazima kupitia katika mfumo huo. Sasa makampuni ya fedha duniani 11,000, yani hasa hasa mabenki, yamesajiliwa katika mfumo huo 11,000, na idadi ya nchi ni nchi 200. Hao ni members wa mfumo huu. Sasa mfumo ule unafanya kazi na kuna makato yanayopatikana, mabepari wanafaidika, sio? Ina maana mifumo mingine imezuiliwa, mkaachiliwa mwanya wa kutokea. Sasa ni mfumo wa kimataifa unaowanufaisha watu wengi, lakini vile vile una monitor fedha za watu. Hii ina maana kwamba wakiamua kumdhulumu mtu, kumbana mtu, wanaweza kuutumia. Hii ni katika masala ya global economy. Sasa ilipokuwa kwamba huyu Mrusi si mwenzao, na Mrusi taban alishajua hatari ya mfumo huo kwake, akajua hivi sasa hii ni silaha nyingine ambayo inaweza kutumika, alafu mimi nikapigwa vita nikaumia. Kwa hiyo mwaka 2014 na yeye akaanzisha wa kwake, lakini haukuweza kusurvive wala hauna nguvu. Una nchi takriban 40 au chini ya hapo, na zile taasisi za kifedha ambazo zimeingia katika mfumo ule ni chache sana, kiasi kwamba hauko active. Sasa ilipokuwa sasa Mrusi ameamua kumpiga mtu wa Ukraine, hawa mabwana wamesema sasa hii ndio silaha yetu ya kuitumia kuhakikisha kwamba yeye hawezi kufanya miamala yake. Sasa walipofungiwa ni kwamba wao gesi yao, vitu vyote wanavyouza Ulaya, hapa kuna njia kuu ya transaction duniani imefungwa. Utauzaje? Utanunua vipi? Sasa unaweza ukasema ni nchi hiyo, lakini ndani ya nchi kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna makampuni makubwa yanaumizwa na mfumo huo. Ndio nataka kusema kwamba uvamizi wa sasa hivi sio lazima uwe ni uvamizi kama wa jana. Uvamizi wa jana ilikuwa ni kuandaa majeshi. Mnafahamu kwamba tutaenda kupigana mahala panaitwa Uhud, tutapigana Badri, majeshi yetu yako kadha. Sasa hivi silaha nyingi. Katika silaha za kiuchumi ni namna hiyo, kumwekea mtu vikwazo, mifumo ambayo ni kuhamisha pesa kwao, au wale wa kwao wanapotaka wapate pesa, ikiwa itazuiliwa kwenu, nyinyi mtashindwa kufanya transaction, miamala. Matokeo yake ni kwamba mtaumia kiuchumi. Na si tufahamu kwamba Urusi si nchi ambayo ni nyonge kijeshi. Ni nchi ambayo katika vita baridi ilikuwa ina silaha nyingine zaidi kuliko hata Marekani, lakini ilikuwa nyonge kiuchumi. Na kwa sababu nchi za kikomunisti zinawekeza sana katika jeshi, basi iliwafanya wawe na nguvu za kijeshi, lakini kiuchumi ni watu dhaifu. Wamekuwa wakipigana kuhakikisha kwamba wanapanda kiuchumi, lakini katika vita kama hivi wenzao wamekwenda kufunga moja katika njia za mapambano ya kiuchumi. Sasa uvamizi huu unaweza kutokea hata kwa Waislamu. Tizama sasa hivi kwamba Waislamu kwa asilimia kubwa, acha nchi kama kina Venezuela na Marekani na wengine ambao wana mafuta, lakini sehemu kubwa ya uzalishaji wa mafuta ghafi duniani unazalishwa na nchi za Waislamu. Vile vile gesi zinazalishwa katika nchi za Waislamu. Tizama Saudia, Qatar, Bahrain, Emirates, angalia gesi yao, angalia mafuta yao, angalia hizi nchi za Mashariki ya Kati, lakini hawawezi kamwe kwamba watauza mafuta ila kwa kutumia pesa ya Marekani. Na haya ni makubaliano ya wakati ule wa Nixon mwaka 1972 73, kwamba rais wa Marekani Nixon alikaa na Wasaudia, wakakaa na baadhi ya nchi za Gulf, wakakubaliana kwamba mafuta yasiuzwe ila kwa dola, pesa ya Marekani. Hata Mchina leo hii akitaka kuwa anunue mafuta lazima anunue kwanza dola. Naam, ni katika watu wenye akiba kubwa ya dola duniani ni Mchina. Kwa hivyo hana budi ila anunue kwa fedha za Marekani, na kila anaponunua kwa fedha za Marekani kuna faida inarejea kwa Marekani. Na mfumo huu ndio mfumo unaotawala dunia. Saddam alipotaka kuondoa mfumo huu kwake kwamba nitanunua kwa euro, haikuwa jambo dogo. Waliona hatari ya hilo, ni hatari kuliko hiyo nyuklia waliokuwa wakimsingizia, kwa sababu wanajua kwamba akiamua yeye kununua kwa euro, kuuza kwa euro mafuta yake, kisha kesho na mwingine akaamua hivyo, kesho kutwa na mwingine, maana yake itakuwa ni silaha ovu kwao. Kwa hiyo mpaka leo hii sisi hatuna budi kwamba Tanzania inahitajia mafuta, haiwezi kukaa bila mafuta, iko wazi tu, na si kwa ajili ya magari tu, kwa ajili ya viwanda vyetu, kwa ajili ya mashine mbalimbali, sio? Na mnafahamu kwamba mafuta yakipanda bei tu, mahindi vile vile na ugali utapanda bei. Ule ugali ambao ni chakula chetu na ni ustaarabu wetu sisi, tunalima pale Singida wenyewe kwa mbegu zetu. Lakini kwa nini mafuta yakipanda bei na mahindi yanakuwa ghali, ugali pia unakuwa ghali? Ni kwa sababu ya kwamba hivi ni katika vita na uvamizi wa kimataifa huu. Je, Wamarekani ndio wanaomiliki mafuta yote duniani? Sio wao. Sasa inakuwaje? Kwa nini Msaudia asiuze kwa pesa zake, Mqatar kwa pesa zake, Mkuwaiti kwa pesa zake, na kama ni Sudani na ni kusini vile vile kwa pesa zake? Kwa nini lazima iwe ni pesa za mtu mmoja? Sasa hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuona uvamizi wa nje kwa sura ya kisasa. Sio lazima uwe kwa majeshi ya moja kwa moja. Kuna majeshi kama haya ambayo kila siku sisi yanatuvamia. Sasa mimi na wewe tunawezaje sasa leo hii kusema hatutaki mambo ya hawa, kwa hivyo hatutaki kuishi na mabwana hawa makafiri, wanakunywa pombe, wazinifu, wanakula nguruwe kama tulivyozoea kusema sisi. Kwa hivyo na vitu vyao hatuvitaki. Kisha wewe leo hii unataka kwenda hija, ukifika pale kwenye shirika la ndege wanakuambia tiketi ya ndege ni dola 600. Dola 600. Alafu unaishi Tanzania, sio? Lakini unaambiwa dola 600. Haya, ukihitajia kwenda kwao, kitu kikubwa unachotaka unakwenda kununua nini? Dola. Utatuambia nini sasa? Unanunua dola za Marekani, ndo unazitumia. Na kila unaponunua wanapata sehemu wao. Na hauna budi ununue, sio? Ndio mmoja katika wataalamu anasema kwamba pamoja na kuwa Osama bin Laden alikuwa adui mkubwa wa Marekani, lakini alikuwa anahitajia dola za Marekani. Ya lazima amiliki dola, lazima anunue dola, asafiri kwa dola, anunue silaha kwa dola, sio? Sasa unapambana naye, lakini katika mapambano yako na yeye ameshakuvamia tayari kabla hujaanza vita. Yaani wewe hujaanza vita, yeye kishakuvamia. Kwa sababu huna namna ila upitie kichochoro alichokuachia. Kwa hiyo nilitaka kwamba tuelewe kwamba huu uvamizi ambao unaweza kuvunja ustaarabu wa watu kisasa ni tofauti na zamani. Tunaishi katika mazingira ambayo ni makini sana. Utagundua kwamba taifa la Waislamu kusema linasimama lenyewe lipambane, kuna mtihani mkubwa. Kwa hivyo ndo swali linakuja, tuanzie wapi? Vijana wanasema tunaweza kutoboa kweli? Wapi tutaanzia? Lakini tufahamu kwamba hata wao walianza vile vile, jana hawakuwa hivi. Wametufikisha hapa kwa sababu walikuwa na hatua za kwanza walizozipitia mpaka wamefikia hapa walipofikia. Nadhani tumeelewana. Sasa sisi Waislamu Hali yetu inatutosha sisi wenyewe, kwa sababu utagundua kwamba hata wale wataalamu mbalimbali katika nchi zetu walikuwa wakishindwa kuishi katika nchi zetu, wakakimbilia huko huko kwa hao tunawaita kwamba makafiri, tunawalaani. Kisha watu wetu wataalamu wanakimbilia kule kule, anakuambia ninaishi kwa amani zaidi kuliko huku. Haya, katizame wataalamu wa Irani wengi waliokuwa nchi za kimagharibi, wa Saudia vile vile, wa Gulf kwa ujumla, wa Afrika. Tuliwahi kutoa takwimu hapa, ni maelfu kwa maelfu kwa mwaka. Ukishaona hivyo, lazima ujue na sisi tuna kasoro yetu huku kwetu katika kutambua watu wetu muhimu, katika kuthamini vya kwetu, katika uzalendo wetu tuna kasoro. Na hapo ndipo pa kuanzia. Yani mtu anaanzia kwa kujua thamani yake. Ikiwa anatukuza thamani ya mwenzake kabla ya thamani yake, atachelewa kuanza. Lakini akifahamu fika kwamba yule anaonekana kuwa ana thamani kwa sababu mwanzo alijithamini yeye na akathamini vyake, ndipo akafikia pale, na yeye anatakiwa aanze katika kujithamini na kuthamini vyake. Kwa hivyo tulielewe hilo katika sura hiyo. Kwa hiyo mfumo huu wa SWIFT tumeona namna ambavyo unaweza kutumika na nchi za NATO dhidi ya Urusi. Kuna uvamizi wa kisiasa. Kwani nani anaweza kusema kwamba siasa yetu katika kuendesha mambo ni ile siasa ya kipare ya wazee walivyokuwa wakikontroli mambo? Maanake walikuwa na utawala, sio? Ni ile siasa ya Wamasai katika kuendesha mambo yao, ni ile siasa ya Waislamu katika kuendesha mambo yao, ni ile siasa ya Wadigo na wengine na wengine. Hakuna anayeweza kusema hivyo. Siasa ya kuendesha mambo leo hii duniani ni ile ya uvamizi wa nje, na ndio tunaoipokea. Na taban mwanasiasa, hata sisi tuliokuwemo hapa siku zote tunapigania demokrasia, na ukisimama unasema yeye demokrasia bwana, lakini demokrasia kwa mafuhumu hiyo tunayoiamini ni ya kwetu, ni sisi tulioianzisha. Hivi kabla ya kuibuka kwa demokrasia kwa mfumo huu palikuwa na mfumo gani? Hivi wazee wetu waliendesha mambo yao kwa namna gani? Hivi maana ya demokrasia ni nini? Na ndo nikasema siku moja hapa kwamba ukitizama leo hii utafikia mahala utagundua kwamba kuna udikteta wa wengi dhidi ya wachache. Inafaa kuitwa hivyo. Na mara nyingine hata sio wengi hivyo. Yani leo hii katika nchi fulani pakipigwa kura, alafu asilimia 49 wakamkataa mtu, alafu asilimia 50 wakamkubali mtu, wale walompa kura za asilimia 50 si atapita yule bwana? Hawa 49 nukta kadhaa hawatashinda, sio eh? Lakini ni watu wachache hao jamaa, ni wengi eh? Ni umma, haki zao ziko wapi? Sera yao ambayo wameipigania wakasema itikadi yetu sisi, kwa sababu tatizo la huku kwetu vyama vyetu havina itikadi, ukweli kabisa. Yaani chama ukienda katika nchi za wenzetu utakuta ni ujamaa, ni ubepari, lakini sisi tunafanana tu, tunabadilisha viongozi mara nyingi na sera chache chache, lakini wengine wana mtazamo totally tofauti, kwamba wakiingia hawa wana establish kitu tofauti, sera zao ni tofauti. Lakini suala ni kwamba asilimia 49 nukta kadhaa na asilimia 50, huyu wa asilimia 50 ameshinda, hawa 49 nukta kadhaa haki zao katika kuamini juu ya sera fulani zinakwenda wapi? Hakuna. Tunazungumza sasa udikteta wa hawa dhidi ya hawa, kwa sababu hawa wana nafasi ya kupitisha jambo lao. Ndio utaona kule Irani ilipokuwa Mayahudi ni minority, hawana idadi kubwa, na lau wangepiga kura wao kwa idadi yao hawawezi kupata mbunge, lakini serikali ikaamua kuwapendelea kwamba lazima wawe na mwakilishi, kwa sababu suala sio wengi wape. Inawezekana kabisa wakakusanyika wapumbavu wakawa wengi, Alafu wakaamua. Na tumesema katika falsafa ya humanism ile ya ubinadamu, feelings ndio zinaongoza, sio hisia. Hisia zao wamependezwa na mtu fulani tu. Kisa ni nini? Tizameni mifano. Kisa ni mwimbaji mzuri wa mziki. Hamjawahi kuona? Kasoma nini kwenye uchumi? Ana taaluma gani? Ana uzoefu gani? Hakuna, hakuna. Lakini ni mwimbaji mzuri, anapendwa pale Uganda. Watu wanataka wampe kura. Watampa kura si kwa akili, bali kwa hisia. Hisia zao kwake kwamba huyu jamaa anatuburudisha sana. Ni mtu sio anakubalika, la, ni mtu mashuhuri. Kwa sababu kuna mashuhuri na kuna kukubalika, sio? Mtu kuwa mashuhuri yani kuwa maarufu. Kwa sababu hata mwenda wazimu wa mjini ni maarufu. Kwa sababu kila anapopita kila mmoja anamuona, sio? Kwa hivyo hakuna asiyemjua. Lakini anakubalika? Hakubaliki, sio? Sasa huyu kwa kuwa ni maarufu na huwa anatoa burudani katika ulimwengu wa kidemokrasia, wengi wenye kupenda mziki na starehe na nini wanampa, kisha anapita. Na tumeona duniani sisi, mtu ametoka kwenye michezo anatumia fursa yake ile ya umaarufu kwenye michezo. Hakuna rais wa nchi jamaa ambaye yeye kwa sababu ya mambo ya mpira na nini basi amekwenda kugombea urais amepewa. Unadhani vipimo ni nini? Sio uzoefu aliokuwa nao, sio taaluma aliokuwa nayo, sio, ni feelings za watu, hisia za kwamba huyu bwana tunampenda, huyu si alikuwa anafunga magoli, huyu si alikuwa maarufu hivi na vile, huyu ni fulani bwana, hamumjui. Lile ndio nampeleka mbele. Sasa katika hali kama hiyo, nawapeni assignment. Katizameni, mimi sifahamu mambo ya mpira sana, na mara nyingi nasema kwamba sijui hata mchezaji mmoja wa Simba wala wa Yanga, kwa hakika sijui, bila mubalagha. Lakini nafahamu kwamba kuna watu wengi waliokuwa katika mipira hii wakatumia fursa hiyo wakawa wabunge. Hamwajui? Wako wengi, sio? Kuna bwana mmoja alikuwa Msomali yule mwenzetu, na kuna wengi wengine kupitia mpira wakagombea ubunge, sio? Baadaye wakawa wabunge. Kwa hiyo walitumia starehe zile na burudani ile na mapenzi ya watu kama jukwaa la kuingia katika siasa. Na kwa kuwa watu wanaendeshwa na hisia kuliko logic, mantiki, basi wakapita. Hii ndio demokrasia inayopiganiwa sisi. Hakuna vigezo vya tizameni kwa mfano. Na kwa kuwa siasa hii tumeletewa kutoka nje, mimi nauita ni uvamizi wa kisiasa. Tumeletewa, hakuna anayekataa, tumeletewa mwanasiasa na asiyekuwa mwanasiasa, na rekodi za Tanzania zinathibitisha kwamba tumeletewa. Mwaka 92 palipofanyika kura za maoni kwamba mnaonaje wa Tanzania, mnataka vyama vingi au chama kimoja? Mnajua asilimia kubwa ya Watanzania kura zao zilikuwa vipi? Hatutaki. Asilimia kubwa sana, hatutaki. Tumezoea hivi hivi bwana, tushazoea eh? Tangu Nyerere mpaka leo tushazoea na chama chetu cha CCM, sio? Lakini ukweli ni kwamba tuliletewa bidhaa hiyo, na wale wa nje walikuwa wanangojea, wanasubiri tutaipokeaje hiyo bidhaa. Ni lazima tutafute namna ya kuipokea, sio? Wewe mwanasiasa utapiga tararira nini na maneno mengi, lakini mwishowe wakubwa wanangojea majibu yako, utasema nini? Basi ikaonekana kwamba mbona kuna asilimia nadhani ilikuwa sijui 22 wanaosema sawa, tunahitajia vyama vingi, alafu nyingine wanasema hatutaki. Lakini maamuzi ya mwisho yalikuwa ni nini? Sio wengi wape, eh? Lakini walijustify, walitoa maelezo ya kwamba kwa nini. Kwa lugha nyingine, visingizio vya kuhalalisha yale maamuzi vilifanyika, kwamba asilimia kubwa kweli wamesema hapana, na asilimia ndogo kweli wamesema tunataka hivyo. Lakini hawao asilimia ndogo waliosema tunataka ni watu muthaqafun, ni watu intellectuals, ni watu wasomi, wataalamu.
Tumeona kwamba tuchukue mtazamo wa wataalamu wasomi ambao wameona kwamba tupokee vyama vingi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa hakika. Lakini suali linabaki pale pale, demokrasia imetumika? Haikutumika, sio? Kwa sababu hata katika kupokea sisi hatukufuata demokrasia, tulitafuta tu mbinu ya kukubali kwa wananchi jambo lile liwe limeingia. Lakini hawa wanaotuletea na wameshatuletea, tumevamiwa. Uvamizi huu umevunja ustaarabu wetu katika siasa, sio? Ule ustaarabu wa siasa zetu umekufa, sio? Lakini je, wao kule kwao wamekomaa? Ndio unasikia leo hii nchi kama Marekani bado kuna malalamiko katika chaguzi, sio? Yaani nchi imeendelea vile, watu wanasema nimeibiwa kura mpaka leo hii. Alafu mashine leo dijitali ndiyo inayotumika katika kufanya sisi uchaguzi, na yenyewe imetuhumiwa. Ile artificial intelligence imetuhumiwa vile vile. Tangu wakati wa Bushi mtoto palikuwa na malalamiko ya watu kuibiana kura, sio? Lakini njoo sasa katika serikali ya kimataifa, manake sisi tuna nafasi ya kusema kwamba umoja wa kimataifa ni serikali ya kimataifa. Ni serikali ya kimataifa, sio? Wanatoa maamuzi ya kiuchumi kupitia benki ya kimataifa, kupitia IMF. Wanatoa maamuzi ya kisiasa duniani. Wanaweza kuwekea vikwazo watu vya kiuchumi kupitia mashirika yao yanayohusu mambo ya utamaduni na turathi. Mmeona nyie malalamiko kuhusu masala ya kutengeneza barabara zinazopita katika mbuga za wanyama, sio? Tanzania. Ni serikali ya kimataifa inayozungumza, sio? Mmeona baadhi ya maeneo ni yetu, lakini yanawekwa chini ya usimamizi wa kimataifa katika mambo ya turathi kupitia UNESCO. Ahsante. Kupitia UNESCO. Tumeelewana eh? Watakwenda Lamu, watakwenda Mombasa, watakwenda Malindi, Pate, Siu, watakwenda Pemba, watakwenda Unguja. Kule kote watatizama mambo ya turathi ya kihistoria ya kwetu, sio? Watasema hili sasa liko chini ya himaya ya kimataifa, ulinzi wa kimataifa, kwa sababu kuna uingiliaji wa kimataifa juu ya turathi zetu vile vile. Kwa hiyo tunaita hii ni serikali ya kimataifa. Hatuna budi ila tuiite hivyo, sio? Tutake tusitake, ndivyo ilivyokuwa. Kwa sababu masharti ya soko huria ndani na nje ya nchi, kwa maana ya kuwa sisi ndani ya nchi pawepo na sekta binafsi, mwanadamu awe anamiliki huduma, anauza huduma za afya, anauza huduma za elimu, mpaka huduma ya ulinzi. Yaani sasa hivi kuna watu wanamiliki askari, anamiliki silaha zake, anamiliki na askari wake, na wanafanyiwa training. Zamani tukiona gwaride kule polisi asubuhi, sio? Lakini na hawa jioni au asubuhi wanapigishwa pale kwata gwaride, wamesoma, wanakaa na bunduki zao, lakini ni mtu binafsi anayewamiliki pamoja na silaha. Kwa hivyo wanauza huduma za ulinzi, huduma za afya, huduma za elimu. Huduma hizi zinauzwa na sekta binafsi. Haya ni masharti ya IMF, ndugu zangu, hasa baada ya vita kuu ya pili. Sasa hii kwa hakika ni kama serikali ya kimataifa, lakini wenyewe wahusika nkina nani? Je, ni sisi sote? Je, bunge lake lina wawakilishi wa pande zote? Lazima tujiulize, sio? Vile viti vya kudumu vya Baraza la Umoja wa Mataifa, kwa nini ni vya watu maalumu? Ni kwa nini hao wengine wanagawiwa tu kidogo kidogo kwa zamu? Ni kwa nini katika hiyo serikali ya kimataifa kuna watu wana kura ya turufu? Ile kura anaweza kukataa maoni yenu nyie nyote na asifanye kitu. Yaani mtu mmoja akasema kwamba japokuwa hawa wa Israel wameua Mapalestina sana, japokuwa wamevamia ardhi zao, wamewaondosha katika ardhi zao, lakini haya mawazo ya kwamba wazuiliwe Na hicho anachokifanya sasa hivi kisimamishwe, mimi ninapinga. Hawa wengine wote wamekataa, mmoja akasema mimi ninapinga, waendelee kuishi hivyo hivyo. Alafu dunia yote inanyamaza. Hakuna anayesema kwamba kwa nini mtu mmoja awe ana maamuzi ya kuweza kuzuia maamuzi ya wengine. Kwa hivyo ili tuamini kwamba hii bidhaa mlotuletea huku kwetu inaitwa demokrasia, ni bidhaa yenye viwango na ni nzuri, tuonesheni huko kwenu, tuonesheni katika serikali ya kimataifa, ili nchi zote ambazo ni memba ziwe na uhuru wa kusema kwamba hapana, wengi wapewe, wakisema hapana au ndio wapewe. Na hata Gaddafi katika hutuba ya mwisho aliotoa Umoja wa Mataifa aliwaambia pia maneno haya au maneno yanayofanana na haya, kwa maana ya kwamba kwa nini hawa watu wawe na kura za turufu? Kwa hiyo hakuna ukweli katika hilo. Tunataka kusema kwamba huu ni uvamizi tu. Kwa hivyo uvamizi wa nje kwa sasa hivi una sura mbalimbali ambazo zinaweza kuathiri kama ambavyo tumeathirika leo hii katika nyanja za uchumi, nyanja za siasa, na kubwa zaidi tumesema ni utamaduni, ambalo itabidi tulizungumze kwa kirefu zaidi. Leo tutakomea hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.